Ibraah mwenyewe jana akafanyiwa interview ya Sim Clouds na akawa amesema kabisa kwamba mama yake alikuwa anaumwa, amefanyiwa operation ya ziwa na inavyoonekana aliomba pesa kwenye lebo yake ikashindikana, lakini pia kuna pesa ambayo alikuwa anamdai Harmonize, alimuomba amlipe akashindwa kumpa. Na alichokizungumza pia ni kwamba yeye ana terminate mkataba wake. Kwa hiyo hata hiyo hela pesa ndogo ambayo amechangiwa na Watanzania akaona haitoshi kwenda kumaliza hilo deni, kwa hiyo ikabidi amtibie kwanza mama yake, alafu harakati zingine ziendelee. Pointi nyingine ya msingi ambayo alisema, akasema kwamba hata kama atashindwa kulipa hiyo pesa, basi atawaachia kile ambacho wenyewe wanaona kinastahili wabaki nacho. Watu wengi wameguswa kusikia kwamba mama yake alikuwa anaumwa afu lebo imeshindwa kumsaidia mpaka anaomba michango, ingawa pia tunafahamu kwamba alikuwa anataka kutoka. Wewe unaweza ukaizungumziaje? Kwa sababu watu wanaamini unapokuwa kwenye lebo kuna baadhi ya vitu pia unaweza ukavipata na misaada unaweza ukawa rahisi zaidi kuupata.
Unajua ndio nilichokizungumza kwamba Tanzania, unajua ili tufikie kimataifa ni lazima tuwe united, tuunganike, kuanzia vyombo vya habari, kuanzia wenye lebo, wasanii wenyewe, tupendane. Tanzania kinachotusumbua ni unafiki. Mimi nimezunguka hizo nchi za Ulaya na wapi, ukikaa na Watanzania, wewe JC unaweza ukawa Marekani, ukawa unapiga mbanga zako unaingiza pesa, lakini Mtanzania mwenzako ndo anaenda kuchoma polisi. Na hata kwenye comment utaona Watanzania watakachokisema huko. Yaani Watanzania tuna jicho la wivu, chuki, roho mbaya. Mtu yes, akikuona mtu unapendeza, unakula vizuri, mtu anaanza ufukunyuku, anafanya kazi gani?
Mwenzako asipate.
Anafanya kazi, ndio Tanzania. So tuna hiyo toka mziki umeanza, angalia toka wazee wetu Sikinde Msondo wanakufa maskini. Kwa hiyo ile jambo alijaanza kwenye Bongo Flava, sio jipya. Angalia Msondo na Sikinde wanavyokufa, mpaka wazee wanakosa tu mguu 300,000, mguu wa bandia, anashindwa kusaidiwa, lakini alishiriki kwenye makampeni, alishiriki kwenye matamasha kibao kwa ajili ya taifa lake. Kwa hiyo hata kuna wasanii wa Bongo Flava wengi tu watakuja kuwa wanakufa ovyo kama Sikinde na Msondo, sababu tuna ile kitu, huyu nikimpa atapata, kugandamizana. Kwa mfano, kumbukeni kipindi cha nyuma, Jay, wewe ni mtu wa entertainment. Kuna ule producer aliyetengeneza album nzima Harmonize, aliongea kwenye vyombo vya habari. Alisemaje? Katengeneza album yote ya Harmonize mpaka anaizindua imehiti. Alilipwa hela. Unakumbuka?
Sikumbuki maneno yake, lakini nakumbuka kuna producer ambaye alilalamika.
Yes. Yule dogo akaanza kuimba kivyake. Yule dogo kwanza
Sawa, nimeshamkumbuka. Alikuwa producer baadaye akaamua kuwa msanii. Anaitwa nani sijui yule nani?
ndo alitengeneza album nzima ya Harmonize na ikafanya vizuri, lakini hakupata.
Bonga, producer Bonga sijui kitu kama hicho. Bonga ni nani?
Sio bonga bwana. Ushanaelewa? Hakulipa chochote, mtu anakurekodia album nzima, unaenda kuuza. Lakini alimwambia tu kwamba nipe hela ya kodi. Hela ya kodi si ya nyumba. Harmonize akashindwa kumlipia. Pesa ya album kutengeneza hakumlipa. Dogo aliongea kwenye vyombo vya habari. Na hiyo nilifanyia interview nikazungumza. Hii ndio maana ya hii Tanzania, kwamba yeye alizulumiwa na Wasafi, alitumikishwa na yeye sasa analipiza. Ushanaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi kwa Ibraah kutogewa pesa na Konde Gang kwa ajili ya mamake, kwa ajili ya nini? Sishangai, kwa sababu kuna producer alitengeneza album nzima na ukaenda kuuza na ikauzika ile album, lakini hujazingatia hata kodi. Yaani wewe producer akawa analala studio, umeshindwa kumlipia hata chumba na sebule. Yule dogo akawa analalamika album nzima hata chumba na sebule unashindwa kulipia, nalala studio. Sasa atashindwaje kutomnyima Ibraah pesa? Kwanza mama wa Ibraah ni mamako pia. Ningekuwa mimi siwezi kufanya hicho kitu. Mimi kwa roho yangu nzuri siwezi kuona, hata kama singekuwa msanii wangu, siwezi kuona tu mshikaji wangu mamake akafanyia operation, nina hela nisidonate kitu chochote, siwezi. Mimi ni Godfrey Tumaini William.
Na hiyo ndio imewagusa watu wengi sana, unajua yani
Maana nakwambia hata mimi ndo nimeisikia kwamba imenigusa. Mama wa mwenzako ni mamako pia. Na ndio maana mimi sehemu yote ninapoishi, mimi naishi hapa Bahari Beach. Mama umri wa mamangu ni mama zangu. Ndio maana kaaga nao hapo. Tunapiga story. Baba umri wa babangu ni baba zangu. Linalo nitoke hapa, mamangu hawezi kutoka Kisesa kuja hapa. Mababu umri wa babu yangu ni babu zangu. Mabibi ndio yani walionizunguka. So mamako Juma ni mamangu, babako ni babangu, mamangu ni mamako. Siwezi mimi kuona babako wewe Jay anaumwa akafanya operation mimi nikusichangia kitu chochote. Alafu tuko familia moja kwenye lebo moja. Kitu kibaya sana.
Ndo watu wakawa wanauliza sasa, faida inamaanisha unapokuwa kwenye lebo mnadili tu na muziki, inakuwa sio kama familia au ni nini? Kwa sababu kwa kauli ya Ibraah inaonyesha wazi kwamba pesa ambayo imemsaidia kumtoa hospitali na kutimiza huo operation kwa mama yake ni pesa ambayo kachangiwa na watu.
Na ndio maana nikuambie Tanzania, huyo Harmonize kashindwa kumsaidia Ibraah pesa kwa ajili ya operation ya mamake. Lakini kesho kesho kutwa utakaona kanaenda kutoa msaada kwa watoto yatima na makamera. Kapate sifa. Hiyo sadaka Mwenyezi Mungu hawezi kuipokea. Ibraah ni familia yako. Anza na familia yako. Ndio maana kuna watu wana pesa wanatoa misaada kwenye vyombo vya habari wakati mamake hana kitu, ndugu yake hana kitu. Umeshanielewa vizuri? Kuna watu wanamiliki vyombo vya habari, mfanya kazi hata hela ya kula hana, lakini kila siku unaona kwenye TV anatoa msaada. Lakini mfanyakazi wako anayeendesha hiyo TV mpaka inasikika pale, radio inasikika pale, humjali, humpi mkataba, unamfanyisha kazi posho. Inafika mpaka katikati ya mwezi hajapata hata hiyo posho. Anaomba nauli mtaani kuja kazini. Anahangaika kupata mavazi kuja kuonekana vizuri kwenye TV yako. Lakini mshahara mzingatii. Lakini kesho kesho kutwa ili serikali kuone mtu wa maana, jamii kuone mtu unatoa msaada. Kwa hiyo tuna roho za hivyo za kinafiki, kutaka sifa ambazo sifa hizo kwa Mwenyezi Mungu haziandikwi. Toa sadaka, anza na huyo mamake Ibraah, ni mamako. Sio kesho tukuone unatoa msaada makamera. Ndio maana kuna mzee alishawakimbizaga wasanii Kigamboni, mzee nana alikuwa Kaole, wakawa wanaenda na mikate huku eti kwenda kumtembea. Kama mimi hapa ninavyoumwa, eti uje na makamera umeletea mkate na kutia makofi. Kwenda huko na makamera yako mbwa wewe.
Kuletea mkate.
Eti na makamera unakuja mimi unakuja kunisamia hapa na makamera, umeona hapa ni makumbusho hapa. Na kupiga mitama mbwa wewe.
Sawa.
Sifa ya kijinga hapo. Ugonjwa wangu ndio unataka frame, unataka kiki kwenye ugonjwa wangu mjinga. Na ndio maana mimi hujaona mimi naombaomba ovyo. Shana mimi je nilikuwa nashindwa kuombaomba ovyo kwamba nauma naomba mchango hapa. Kuna msanii gani Tanzania hapa nimempigia hata simu naomba 10,000? Waseme kama kuna msanii nimempigia simu naomba msaada hapa. Kwa sababu utaomba msaada atakuja na makamera hapa. Nimemtembelea yangu unafiki, unataka kiki kwenye ugonjwa kwenda zako huko.
Unaona sasa, kwa sababu hii inawapa hofu kama tulizungumza mwanzoni, inawapa hofu vijana wengine kuwa ukusikia labda lebo fulani inakuhitaji, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaongelewa sasa hivi wanaviona, wanahisi kama kumbe hamna maisha kwenye hizi lebo. Lebo zinatakiwa kufanya nini, na hawa vijana ambao watapata labda nafasi ya kusainiwa kwenye hizo lebo wafanye nini?
Yaani unajua hakuna mtu yoyote mwenye lebo tangu na tangu muziki wa Tanzania ana roho nzuri kwa msanii anayemiliki. Yeye ndo anataka mkate wote. Yaani msanii ale silesi moja, yeye silesi zote ale yeye. Na ukitoka kwenye hiyo lebo kwamba kwa nini mimi nakula silesi moja sishibi, kesho wanaanza kupiga simu, kwa sababu yeye ndo anapiga simu kwenye radio, wapige nyimbo zako, wapige video zako, ndo anapiga tena simu. Oya dogo kazingua, pigeni chini muziki wake. Mimi nyimbo zangu zishawahi kufutwa Kiss FM, Star TV. Wakina Fred Rua sasa hivi ni marehemu, alikuwa Clouds, alikuwa kule. Anaingia kwa mpini akuta nyimbo zangu zote zimefutwa kwenye kompyuta. Sababu walijua ujamaa watangazaji wote Star TV, Kiss FM ni washikaji zake. Kina John Diatu, kina Fred Rua, kibao. Lakini kuna snitch akatumika, Akaenda akafuta nyimbo zangu zote kwenye kompyuta. Na unajua watangazaji wengi Star TV hawafanyi kama DJ. DJ anaingia na kompyuta yake, anaweka na nyimbo zake. Mtangazaji yeye mara nyingi anatumia kompyuta. Anaongea, ana click, nataka nyimbo labda ya Koffi Olomide, nataka nyimbo ya Dudu Baya. Watangazaji wiki nzima alikuta nyimbo zangu zote zimefutwa kwenye kompyuta studio. Kila wakitaka kupiga wakuti nyimbo, na yeye yuko busy na kipindi, hawezi kwenda kutafuta nini? Kutafuta nyimbo. Kumbe ilikuwa mimi Kiss FM Mwanza na ni nyumbani, Star TV, Radio Free Africa nifanye nini? 2010 hiyo kombe la dunia linachezwa South Africa. Angalia umafia huo. Nyimbo zangu zote zimefutwa. Na mimi nilipo mafia nikaingia mpaka ofisini Star TV nikaambia mimi ni Msukuma original. Hivi vyombo vya habari ni vya wapi? Vya hapa Mwanza. Tutakuja kuumizana. Siwezi kuteseka na redio za Dar es Salaam afu nyumbani pia nateseka, tutaumizana. Ndo HR manager mwajiri akaniita pamoja na Nyala ambao ni mdogo wake Diallo, ndio mkurugenzi mwenye mali ni Diallo. Tukakaa kikao, nikawaeleza kila kitu. Pale pale wakatoa amri, nyimbo za Dudu Baya lazima zicheze, ndio zikarudishwa kwa nini? Kwenye kompyuta. Lakini bado masinichi wakaendelea kufanya nini? Kuendelea kuwepo. Ndio maana mimi hata I don't care na Star TV, si Radio Free Africa, si nini, kwa sababu masinichi wamepandikizwa TV zote. Dudu Baya sikike, yani radio zote. Yaani sasa hivi hata Mama Samia afungue TV anasema Samia TV, Samia FM. Yaani bibi hata kichwa, kwa sababu atatoa wapi wafanyakazi? Atawatoa Clouds, atawatoa Crown, atawatoa Star TV, atawatoa Magic, atawatoa, yani ni mafangasi yale yale.
Utapigwa tu.
Sitapigwa tu.
Utabaki kuwa yatima.
Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo lebo hizi zibadilike. Kama hivyo Wasafi wanawaachia wasanii bila kuwadai kwa sababu wanaona aibu walichokifanya kwa Harmonize, wanaona aibu. Kwa hiyo mabadiliko hapo. Nacho wasi wasanii hawa na wenye lebo, tuwe united, tuwe taifa kama wa Nigeria, wa Congo, utaifa kwanza, wa South Africa utaifa kwanza. Shana, tupendane, tusapotiane. Usiue kipaji cha msanii, kwa sababu sisi ni sehemu ya walimu through music. Tunafundisha kupitia nini? Tunahubiri, ni mapreacher kupitia nini? Sasa Mwenyezi Mungu kanipa kipaji. Nyimbo kama Mwanangu Una Nidhamu ilielimisha watu wangapi? Unaizima. Nyimbo kama Nakupenda Mpenzi, mimi nakutanga na watu mpaka leo, Dudu Baya vipi, naomba picha, nyimbo yako ile ndio nilimpata mke wangu. Nakupenda, nilikuwa namwimbia, yeye hajui kutongoza, lakini alikuwa anatumia nini? Nyimbo mpaka leo, na mke wake yuko naye. Huyu nilimpata kwa sababu ya nyimbo Simika Mzizi. Tunakutana hivyo vitu. Ushanaelewa vizuri? Kwa sababu ni mapreacher, ni wahubiri, ni walimu, entertainer, tunaburudisha, tunafundisha, tunahubiri kupitia nyimbo, lakini wewe unazima kipaji. Maana yake ni dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu umezima makusudio ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. So watch your back. Na hakuna utawala unaotawala milele. Usijimwamba fai wewe ndio kila kitu. End of the day ndio unakutana sura ya Mwenyezi Mungu. Hapa anakuambia moto ule pale. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo wasanii na nyinyi msikurupuke kuingia kwenye mikataba. Mziki upo tu. Mziki ulianza tangu sisi hatujazaliwa, hata wazazi wetu hawajazaliwa, lakini mziki umekufa? Si upo tu. Kwa hiyo usiwe na tamaa ya kusaini mikataba ukachukua 20%. Ushanielewa? Na hawa wadau waache tabia kwamba msanii katoka, usianze kupiga simu, msimcheze tena, msipige, futeni nyimbo zake. Unashangaa kwenye kompyuta nyimbo za msanii hazipo. Huo ni unyama. Hatuwezi kwenda international kama taifa. We need to be united.